Jamani, habari zenu za hapa Njombe. Nashukuruni sana kwa kufika siku ya leo hapa Njombe. Nimeona mambo mengi sana imefanya serikali yangu hapa. Kwa mfano kama hao walioshinda kwenye kura za maoni, bwana huyu mnasema Deo nani huyu? Anaitwa bwana nani? Bwana Deo Nyika huyu. Safi sana kwa kweli, Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi vizuri kweli. Tunashukuru na jimbo la Makambako. Kula hakuna hata mgeni aliyeingia pale zaidi ya Deo Sanga. Naye namshukuru sana, amepigania kazi nzuri kweli. Wakienda huko vijijini huko naona wanawasifia kweli kusema amejenga mabarabara na anaendelea kujenga shule. Kwa kweli utendaji wake wa kazi upo vizuri mno. Kwa kweli ndugu zangu wananchi wa Njombe na Watanzania kiujumla, mkiiga kazi kama anazofanya kama Deo Sanga, kwa kweli yupo vizuri mno, na wengineo wengi ambao wanafuatia hapa nyuma. Kwa kweli ndugu zangu, nawashukuruni sana na tuendelee kushikamana hivi hivi, kwa sababu kuna mambo mengine. Kwa mfano kama huyu nani huyu bwana huyu aliye nani, kuna mbunge wetu huyu naye huyu nani Silinde wa Mbeya amehama katika chama chake cha Chadema. Amesema yeye ananiunga mkono kama mimi Mheshimiwa Rais Magufuli. Amehama chama chake cha Chadema ili kujiunga na mimi, lakini maendeleo yake, matokeo yake ameshindwa katika ubunge huo aliyotaka agombee kwenye kura za maoni, na saizi ameenda mahakamani huko kushitaki. Ameshitaki nini? Na kama alikuwa kumbe nia yake sio alikuwa anataka kuniunga mimi mkono, kumbe yeye alitaka nia yake ubunge. Kwa kweli ameharibu mno, ameharibu katika jimbo lake. Sio vizuri alikoenda huko, sio vizuri. Na angekuwa kwa kweli nimekereka mno kwa utaratibu kama huu. Kwa kweli na sisi tuwe mfano wa kuigwa. Jamani, na nyinyi mliobaki katika vyama vya siasa, msiwe mnaigaiga katika kura kama hizi, mnaharibu nani zenu. Bwana. Kwa sababu unahama hapa unaenda pale, ukitoka pale unaenda kule. Huo ukurekure, huo ukurekure kwangu huo haupo. Nataka amani, na ndio maana ni siku zote nilisema huu uchaguzi nataka uwe wa haki na wa amani. Lakini huyu Silinde amekosea mno katika chama chake cha Chadema. Na nyinyi wana Chadema msamehe tu, kwa sababu najua litendalo. Lakini nawahakikishieni ndugu wananchi wa jimbo la Mbeya mjini kule Tunduma, sio Mbeya mjini, ni Tunduma kule. Huyu mtu huyu kumbe alikuwa kibunda mwigo, kwa sababu amehama kule anahamia kwangu, kumbe kwangu nako nataka kuharibu. Mimi nimewahakikishia hapa nilipo mimi nimetoka mbali mno, kwa sababu na mimi nimesema katiba yangu inaruhusu kugombea niongoze na kipindi cha pili. Isingekuwa hivyo Ikulu bwana sijapanga mimi, muda wote natoka, na waachia nyinyi wengine, na nyinyi muendelee muione kazi ngumu ilivyo. Nashukuruni sana ndugu wananchi wa Njombe na Watanzania kiujumla. Kuna majimbo mengi sana yameshinda tu CCM, CCM. Sio kwamba nimeombea kusema ishindage tu CCM. Ukiona watu wanashinda namna hiyo, utendaji wao wa kazi unakubalika kwa wananchi, na wanajua hili ni jembe, likiingia kazini litafanya kama jamaa GPM. Na ndio maana mpaka sasa hivi nimefurahishwa katika majimbo mbalimbali wameshinda katika kura nyingi za maoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na mimi nawaahidi ndugu wananchi wa Tanzania, nipo mbele yenu na kweli nina deni kubwa kweli, na ninawahakikishia mambo yote yataenda sawa katika awamu ya pili. Nataka ninapoacha madaraka niwaache zaidi ya mabilionia 100 katika nchi yangu ya Tanzania.
Uchumi wangu ili uwe wakati, kama ilivyotangaza Benki ya Dunia kusema Tanzania nayo imeingia katika uchumi wa kati, inaendelea vizuri. Kwa kweli nimefurahishwa mno, na mimi sio peke yangu ninayefanya hivyo, ila bali na viongozi wangu na nyinyi ndugu zangu wanasiasa. Ndugu zangu wanasiasa, msiwe mnahamahama vyama, tulieni kwanza mjenge chama, kwa sababu unaweza leo umeingia chama hiki kesho kile, na ndio maana ukubaliki na wananchi. Tulia sehemu moja. Na ndio maana mimi nilipoingia katika chama changu cha CCM, toka utoto wangu nimekuwa mpaka nimefikia kwenye chama changu cha CCM, mpaka saizi nimekaa Ikulu. Nimetoka mbali sana. Inahitajika uvumilivu. Huo wote huo unawasumbua uloho wa madaraka. Sasa madaraka yenyewe yanakuja mwananchi akikuamini. Sasa unapohamahama hivi unajiharibia. Kwa kweli ndugu zangu wa Tanzania na serikali yangu ambayo ipo inayoniunga mkono, kuna wengine wanasiasa wananiunga mkono, kuna wengine wananichukia, na ndio maana mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe, lazima vita zitapigwa. Lakini nawahakikishieni ndugu zangu wa Tanzania, mambo yote yataenda sawa. Ila huyu mbunge wa Tunduma huyu amekosea sana, Silinde amekosea pakubwa mno. Sijapendezewa kwa kitendo alichokifanya, hata kama yeye yupo Chadema, lazima ukweli niongee. Saizi yupo CCM, unashangaa tena kesho amesema anarudi tena nyumbani, eti nyumbani kumenoga. Hii sio TCCL hii bwana. Nakushukuru sana Bwana Deo Sanga katika jimbo la Njombe la Makambako hili, umefanya vizuri mno. Na nilijua tu kusema hili jembe langu hili linawikaga sana kule bungeni, lazima litashinda. Na saizi limeshinda, nimefurahishwa kweli. Hujaiwahi ona hii tabasamu popote pale. Nimefurahia katika Deo Sanga kushinda tena jimbo la Makambako. Nimefurahishwa mno. Inabidi nije nikupe hata zawadi kidogo tu maziwa tu asasi. Unyo endelee kujenga hako kashafu bwana. Safi sana. Nawatakieni kampeni njema. Mshikamane na hawa wakina wasanii wakina Bearoni sijui wakina nani hawa. Bwana, hao washikamane ni sana. Nashukuruni sana. Kwa jina naitwa Adam Brighton Mwerera, ni mkazi wa pale Makambako kwa jimbo la Japipo. Nashukuruni sana, asanteni sana na kwaheri.